MCL Digital.
Kwa wananchi kuwarubuni, kuwadanganya na kuwatisha na kuwataka watoe fedha, na wananchi wengine wanajikuta wanaingia kwenye tatizo la kutapeliwa na kuchukuliwa fedha. Sasa kupitia hadhira hii ninapenda kutahadharisha umma juu ya kuibuka kwa matapeli wachache ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa wakiwarubuni wananchi, wakiwemo wafanyabiashara pamoja na watumishi wa umma. Wananchi mnapaswa kuhoji. Si kila mtu anayejifanya ni mtumishi wa umma au mtumishi wa TAKUKURU ni mtumishi wa TAKUKURU. Lazima uhoji, ni haki ya mwananchi kuhoji, kumuuliza, kumtaka atoe kitambulisho chake, pengine hata kumuuliza wewe mkuu wa taasisi ya TAKUKURU ni nani? Lakini inakuwa jambo la ajabu kidogo, wananchi wanakubali kiharaka, kwa urahisi, na baadaye wanajikuta wanaingia kwenye lindi la kutapeliwa na kuchukuliwa fedha zao. Ni kweli tumegundua kuna matatizo, na ndio maana tumefanya uchunguzi kwa muda wa wiki 3, uchunguzi ambao naweza nikauita umefanikiwa na kwa muda mfupi sana. Si kawaida uchunguzi kukamilika ndani ya muda mfupi namna hiyo. Kwa nini tunapeleka kwenye ofisi ya mashtaka, ofisi ya serikali ya mashtaka ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali? Ni kwa sababu sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa imeainisha makosa 24 ambayo ya rushwa, ukiacha shtaka moja chini ya kifungu cha 15 ambalo linaelezea kosa la hongo, lakini mashtaka mengine yote ndani ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni makosa ya uhujumu uchumi, na makosa ya uhujumu uchumi ni sharti yapate kibali cha ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa kwa nini mafaili haya lazima yaende kule. Taasisi yenyewe inabaki na shtaka moja tu la hongo ambalo hilo halina kuomba kibali kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Tuhuma hii inamhusisha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la na aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji Bwana Tobias Andengenye pamoja na watumishi wengine wa umma wapatao 15. Kwa hiyo watuhumiwa kwa ujumla katika sakata hili walikuwa, kwa mujibu wa uchunguzi ambao tumeufanya kwa muda wa wiki kama 3, ni watuhumiwa 17. Uchunguzi huu ulihusu kusainiwa kwa mkataba wa ununuzi wa vifaa vya jeshi la zimamoto na uokoaji wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1 kinyume kabisa na sheria za nchi. Fedha iliyohusishwa katika tuhuma hii kama nilivyoeleza ni takriban trilioni 1 ya Tanzania. Kuthibitisha iwapo waliosaini makubaliano hayo kwa niaba ya pande mbili husika walikuwa na uhalali wa kisheria wa kufanya hivyo. Lakini vile vile uchunguzi ulijikita katika kutafiti, kupata ushahidi endapo je, kampuni husika zilikuwa na uhalali wa kisheria wa kuingia makubaliano yoyote ya kizabuni na taasisi za hapa nchini.
Subscribe MCL Digital.